Ndugu zangu, tunapaswa kuiangalia hii kwa namna ya kitofauti sana. Kila mmoja bila kutegeana avae uchungu wa taifa lake. Hakuna mtu atakuhamasisha kwenda kuandamana, utakwenda kuandamana. Lakini kama wewe unadhani hauwezi kutoka, ukaona ni sawa haya yanayoendelea, mi naomba kurudia tena, naomba kurudia tena, usilalamike. Yanapokukuta haya, usilalamike, kaa kimya. Lakini kama hutamani haya, basi tuungane pamoja tukaudai uhuru wetu kutoka kwa hiki chama cha kigaidi, watu ambao wamezidi ukatili hata wa wakoloni. Asante sana.
Asante sana kaka Shujaa, asante, asante sana. Karibu kaka Chris. Kaka Chris, karibu. Karibuni ndugu zangu, pandeni juu ili kama kuna mtu yoyote anahitaji kuchangia basi uwanja ni wa kwetu. Karibu ili uweze kuongea kitu chochote. Kila mtu anapaswa kuongea kile ambacho anafikiri ni sahihi kwa ajili ya ukombozi wa nchi yetu. Kwa hiyo nawakaribisha sana wadau wenzangu, pandeni juu hapa au mliopo juu hapo, fungua maiki ili tuweze kuchangia, tuweze kuongea kitu chochote. Karibu dada Goshen.
Nimepanda hapo dada Maria, naomba unipe dakika kama 5, narudi sasa hivi. Nilikuwa napanda tu niseme I'm available.
Okay, sawa sawa. Okay, kaka zangu hapa juu na dada zangu, sijui mmeshasinzia tayari. Kama mpo macho, basi kama kuna mtu anaweza akachangia kuongezea chochote, basi unakaribishwa.
The cute hapa kwangu ni saa 8 na dakika 20.
Aha, oh, pole sana mzee wangu. Hapa kwangu ni saa 7 na dakika 20. Oh, ndugu zetu wa nani wa kule you know what I'm saying, sijaamka. Wameshaamka lakini tunaomba ndugu zetu wa kule you know what I'm saying, karibuni basi ili muweze kuliendeleza jahazi hapa na tuongee kwa pamoja. Kaka Omi leo kawa mvivu, kategea kweli. Kwanza sijamsikia leo tangu asubuhi, afu saizi kajificha huko pembeni. Ngoja nimvute hapa juu kwanza. Haya, kaka Jay pia leo sijawasikia kabisa hawa watu. Karibu.
Nimekuja.
Okay, karibu kaka. Nimeona kaka B amefungua maiki, lakini dada Goshen karibu kama umeshakuja.
Ah, haya, asante. Poleni sana, hongera sana. Naona mko hapa muda mrefu. Mambo mengi yamezungumzwa, mengi mengi kwenye mada. Yaani ingawaje ndio kuna mada hapo, watu wanaongelea katika hilo, alafu wanatoka kidogo, lakini hata wakitoka nani nje ya nani hiyo heading hapo, still wanaongelea mambo ya nchi yetu tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Yaani watu wamenigusa sana, Nimesikiliza kwingine, nasema sasa tutaongea mpaka lini? Kaka Kevin pale ameongea, yani nikasikia siwezi kuingia, nitaka niingie lakini sikuweza kuingia, maanake saa ingine ukionekana kama vile unatokwa na machozi roho kweli, hata ukiongea sauti inatetemeka, yani kwa uchungu. Watu wengine wanasema that's weakness, lakini kweli ni machungu. Yaani ukifikiri, alafu na kaka yangu hapa Shujaa ametoka kuongea kwa ustaha kabisa, polepole, yani mtu kitu kiingie, sio kuharakisha harakisha kama sisi. Anaongea neno baada ya lingine, baada ya lingine, baada ya lingine. Yaani ukiangalia kwa nini Watanganyika wanateseka, yaani ukiangalia kabisa undani ni kwa sababu ya rasilimali ambazo Mungu ameziweka iwe faida kwa watu wake, iwe baraka kwa watu wake, kwa manufaa ya hapa ulimwengu wa hapa duniani. Lakini watu wengine wakachukulia hiyo iwe kuwatesa, sio kuwatesa tu, kuwaua. That's it. Yaani kwa umaarufu huo, manake unasema kwamba okay, wanataka kuwa kwenye wawe kwenye power mm? Lakini kwa sababu wananufaika kwa ubaya wao hawajui, kwa ushetani wao hawajui, kwa mauaji wao hawajui, na wanakuua namna gani hawaelewi. Sasa tunaongea hapa tunajilinganisha na mataifa mengine, tunasema Kenya wenzetu wakiwa hivi wanafanya hivi. Kama linafaa, kwa nini tusicopy and paste? Tunaongea sijui wa South Africa, watu waliokuwa nje walionusurika wakakimbilia nje, wanaharakati ndio walisaidia kwa wale ambao wako ground. Tunajaribu hiyo kucopy na kupaste, yani yani mpaka huyu kaka Kevin ameongea, nimeshindwa hata kupumua. Akasema kwamba tupeni baraka, tupeni baraka, tutakwenda
Pole dada, jikaze. Pole dada Gushen.
tukipiganie nchi. Huyu nafikiri yuko kwenye miaka labda 30 anakwenda kupigana kitu hata labda anasoma tu kwenye historia kilivyoanza na chanzo hiki kilivyoanza, watu wakadharau, wakaangalia pembeni kwa manufaa ya wao wenyewe au kwa woga, vitu vikaendelea, watu wakapita wakapita. Angalia sasa, unakuja kwenye kizazi hiki, Mtanzania anakwenda sokoni, anampa mtu hela, anasema nipe nyanya, anafungiwa nyanya, yeye aliyetoa pesa anasema asante. Nipe soda, anapewa soda na hela ametoa yeye, anasema asante. Kwa hiyo hiyo sura ikaenda ikaonekana kwamba Watanzania wakarimu, Watanzania ni wapole, na kweli Watanzania wengine ambao wamekwenda kwenye nchi za watu wanaonekana hawana ile miepuko ile nani kuongea, kama vile mtu anaweza akaongea hapa na yule wa jirani anasikia, lakini wao wana ustaarabu fulani. Kumbe ni uongo. Kumbe watu wengi wetu ni waongo, wanafiki, wauaji. Tunaweza tukasema Wazanzibari wametuua, lakini wameshirikiana na Watanganyika kuua Watanganyika. Hilo tusisahau. Kama Wazanzibari ndio wanatuzuru hivi, Je, Watanganyika kwa nini hawakurebel? Kwa nini hawakusema hapana? Hata kama wana bunduki hawana bunduki, kwa nini hawakukianzisha huko huko? Au watu wengine waliokuwemo humo wanajua kwenye system, wanajua vitu vinavyotokea, kwa nini hawakukataa? Yani tumefika hapa, haya, tumefika hapa, tuungane basi. Unakuta platform na platform ambazo zinasema kwamba mimi ni mwanaharakati, zinagombana, zinataka kushushiana hadhi, zinasemeana uongo, wakati unasema kwamba sisi tunataka kumtoa muongo, tunataka kumtoa mnafiki, tunataka kumtoa ambaye analeta mbaya katika jamii, lakini na wewe unafanya kile kitu kile kile. Kwa hiyo unasema Mungu wangu tusaidie kama wewe Mungu unavyojua kutusaidia. Kaka hapa amesema shujaa, haya mambo ya kuomba kwenda kulala haiwezekaniki. Ni kweli, maandiko yapo yanatusapoti kwamba na wewe ujitoe, Mungu aone mahali pa kukusaidia, mahali pale atakapokusaidia. Sijui nimetoka. Mungu aone pale atakapokusaidia, ujitoe kusudi abariki, abariki ile kazi, abariki lile wazo lako, alipanue utashi wako, aupanue, aubariki. Tulikuwa na mkutano jana kusema kwamba mwarobaini ndio dawa, ndio dawa ambayo nimesahau, hata nimesahau tulikuwa tunasemaje
Mwarobaini mwarobaini wa kuikomboa wa katiba mpya. Mwarobaini wa katiba mpya ni mgomo na maandamano.
wakati
Katiba mpya pamoja na changes za nchi, yeah.
ni lazima, ehe, ni lazima. Sasa hata mgomo Watanzania wengi, Watanganyika wengi umewashinda mgomo. Mgomo ni upi? Ni kusimamisha magari, unasema hapana, hatutoki. Wale kuna watu wale wanaoendeshaga yale maskani ya yale makubwa, sijui kutoka nchi na nchi, kutoka kwenye taifa lingine lingine, yale ya mizigo. Nasikia sijui mtu wao alikamatwa, wakaandamana, wakasema hatuendeshi, alitolewa. Kwa nini hatukopi na kupaste? Na hawa ni Watanganyika waliofanya hivyo, mbona hatukopi na kupaste? Huu binafsi mbona unatuua sisi wenyewe? Unakuwa mbinafsi, at the end of the day unakwenda unakufa na wewe. Na kweli kama nani hapa kaka Shujaa amesema kwamba usilalamike, if you want changes unakwenda unakwenda chini ya kitanda uvunguni, husemi kitu, alafu bado unatoka huko unakwenda kulalamika. Usilalamike kama wewe sio part of the solution, usilalamike. Na solution sio lazima kwenda pale wewe na bunduki sijui ukapigane. Kuna vitu vingi unaweza ukachangia Mtanganyika. Ubinafsi huu utakuua. Ubinafsi huu utaua watoto wa watoto wako na kizazi hadi kizazi. Ubinafsi huu haukusalimishi. Ni ukweli hawa makaka wamesema. Kama unataka hivyo, utamtoa mtoto wako aende kwenye mashule haya ya maboarding, waende vyuoni. Kama ni msichana sasa, na wavulana tunaona wanalalwa kusudi wapewe maksi wapasi, wanalalwa kusudi wapate kazi, ndio wanakwenda tunatupiwa kwenye taifa eti huyu awe waziri wa hiki, awe waziri wa hiki. Kumbe yeye hakukaa chini akasoma, hakuweka miguu yake kwenye ndoo ya maji akasoma mpaka asubuhi kusudi aende kuwa tested and be approved. Hakufanya hivyo, amekwenda kulalwa kusudi apate hivyo vyeti. Kwa hiyo usilalamike.
Mtoto wako unampeleka wa miaka 14 sijui kumi na ngapi boarding au kumi na ngapi sijui anakwenda darasa la tisa mpaka la 12, anakwenda wanakwambia, wanakuandikia barua au sijui wanakupigia simu. Siku hizi tuna masimu, wanasema mtoto amepotea, ametoka hapa, amekuwa mtundu, na unasema mimi mtoto wangu hajawahi kuwa mtundu, mtoto wangu anasikiliza, mtoto wangu nini. Unakwenda pale shuleni wanakuzungusha, wanakwambia nenda polisi, unakwenda polisi wanakucheka, wanasema ni mtoto wa kike, unajua watoto wa siku hizi, nenda hapa, nenda pale, nenda sijui wapi. Yule kuna mama fulani alizunguka karibu nusu ya nani Western part mpaka siku ya mwisho hajampata mtoto wake, na unakaa tu, mtoto anakatwa shingo, unakuja unatishiwa na watoto wenzao wanakwenda sijui madarasani siku ya pili, sijui kama ilitokea weekend. Kwa hiyo Monday wanaingia darasani, unakuta kwamba temba alikuwa anakaa karibu na wewe, na wewe unainamisha kichwa, unachukua testi, unatoa shingo, unaangalia ubaoni, unamwangalia, unamsikiliza mwalimu, kweli vinaingia. Wewe ni muuaji basi, kama kweli unaweza ukaenda uka concentrate wakati mwenzio alikuwa anakaa pale deski karibu na lako, kama ni bwenini, alikuwa analala kitanda kile, na sio kwamba hujui alipo, wamemwokota, kiwiliwili chake kimeonekana, kimekuwa identified na ndugu zake. Siku mbili tatu, Muliro amekipata kichwa alipokuwa amekiweka, akawaletea Watanganyika. Wewe unakwenda unaingia darasani na unaona ni sawa. Haya, msichana anasema kuna vitu viwili, wewe unamtetea, unatetea nani system hii, mi natetea nani kina Lissu, na naona hii nani kipande hiki cha chanja hiki sio sawasawa. Hebu tujadiliane, hebu tuangalie ukweli uko wapi. Hawa ni ma teenagers wanasikiliza miziki ya aina yoyote. Sikiliza huu wimbo uliotoka jamani. Matusi ndio wengine wanashangilia matusi, wengine wanasema sikiliza walivyompasha. Oh, wewe ndio umetuletea huu wimbo. Ngoja basi, siku mbili tatu, wenzake wamemchomea msichana wa watu kwa hilo tu, kwa hilo tu akachukuliwa, kata mguu wa kulia, sijui ule ulikuwa wa kushoto, panga. Ah, wewe si ni mwanamke, una vitobo viwili, baka baka baka. Ah, wewe si una kizazi, kata siri nani, sehemu zako za siri toa, weka hapo dunia ione. Ah, nenda kwa wazazi, nenda kwa familia, tuwasikieni, tuwasikieni. Kwa hiyo mtoto wako anafanyiwa hivyo na we unaogopa kufa. Maisha ni nini at that point? Maisha ni nini at that point? We mzazi, we familia, mwanafamilia, we mwanafunzi, hujui kama kesho ni nani zamu yako. Kama we ni binafsi, basi kuwa mbinafsi, useme kwamba let me stop this kabla haijanifikia. Huo ndio ubinafsi safi kabisa. Tunasema watu wanakusanyika, wanakuwa nguvu moja. Wakenya tunawaona mafuta, wanakwenda barabarani, wanasema hapana, sisi watu wanakufa, wanauawa, tunasema tunakimbilia majumbani, tunajificha uvunguni, kama vile polisi hajui kwamba kuna kitanda na kuna uvungu. Hawa magaidi hawa mapolisi sio mapolisi wa ukweli, hivi vibaka sio polisi tena, manake polisi ni kulinda wananchi na mali zao. Sasa tukija kwenye nani askari kabisa wale wa jeshini, sasa sijui niseme nini hapo, mmeshajionea wenyewe. Yaani mnaona umoja, tunaongea umoja humu ndani, tuwe wamoja, tuwe wamoja. Jana Gen Z walikuwa wanangoja sana wasikilize Tunawarali namna gani? Tunawapa ushauri gani? Mi niko hapa kwa binafsi, nataka kuwashukuru nyie mliojitokeza jana tukaongelea mambo ya mwarobaini na kusema kwamba mgomo na maandamano lazima, hatuna jinsi. Yani wametufukuza, tumekimbia, tumefika kwenye ukuta, tukabamizwa kwenye ukuta. Sasa hapo lazima idha tuweke mikono yetu pembeni ya viwiliwili wetu, wakate wafanye vyovyote wanavyofanya, au tunyooshe mikono yetu na sisi tupigane, tuseme liwalo na liwe. Kwa hiyo nawashukuru sana wadada, wakaka, wamama, wababa mliokuja jana, wakasikia hizo sauti ndogo, zilikuwa ndogo mkutano. Upande wa huku tuliona kwamba watu walikuwa wachache kuliko kawaida. Maboi hapa hamwezi kuniambia kwamba nani chumba kilifungwa, kwa hiyo ndio maana hamkuweza kuingia. Maboi hapa kaka yetu Maboi na mwingine sio Shujaa ni kuna kijana fulani mwingine na Mwangaza, wao wanakuja hapa wanakaa wanatingatinga wananyemelea. Ukitaka kuingia Discord uonekane, sio kwamba kwenye vyumba, hata pale kwenye main stage wakusaidie uingie, ufungue account, wakuelekeze ABC ya kuingia kwenye Discord. Lakini jana jukwaa hili lilifungwa, lilifungwa kwa sababu ya matatizo mbalimbali ambayo hayaku zuilika. Lakini I'm sure kama kungekuwa na mtu wa kujitolea angejitolea akafungua at least tukaendesha ule mkutano, watu ambao hamna Discord mkaunganishwa pale, mkasikiliza, mkachangia, mkawapa moyo au mkawakatisha moyo kwa kuwaambia kwa nini. Yaani ni mijadala, watoto wenu, wadada zenu, wakaka zenu, wadogo zenu wasikie. Manake hili jukwaa linasema kwamba ni watu wazima ambao wamewazidi umri. Kwa hiyo katika hiyo tuna hekima, tumeshakuwa na experience, tuna mambo mengine ambayo labda tunayajua kuliko wao, ambayo yatawasaidia. Yaani mimi kusema ukweli, namuomba Mungu wa mbinguni atuvukishe katika hili daraja, tujitoe. Mungu abariki kweli, atubariki, abariki kazi ya mikono yetu, mikono ya watoto wetu wanavyojitoa, wanavyosema kwamba.